Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi wa wanyonge. Na leo ningependa kuzungumza na watu wa Homabay County. Na nataka kuzungumza bila uoga kwa sababu yale jambo ambayo inafanyika Homabay. Tuliona tume ya utafiti ambayo alirodhesha governor wa Homabay ya kwamba nambari 1 kwa mambo ya afya hapa Kenya. Na tukafanya uchunguzi, na uchunguzi ambao tumefanya, wananchi wenyewe wa Homabay wakakataa ile nambari iliyopewa gavana wao ya kwamba gavana hafanyi kazi. Na hakika mimi pia nataka kuambia Wakenya, gavana wa Homabay Gladys Wanga hafanyi kazi. Gavana wa Homabay Gladys Wanga anafanya kazi kwa ODM chama, but kwa ground ambayo watu wa Homabay, gavana huyo hafanyi kazi lolote. Kuna kadi moja ambayo huyu mama alileta ambayo inajulikana kama Elephant Card. Elephant Card ni kadi ambayo inakaa kama insurance ya county government. Inafanyika Homabay, pia kuna Makueni, pia yenye nyingine ambayo iko Makueni ambayo tutakuja pia kwa Makueni siku nyingine. So Elephant Card ni shilingi 100 kwa wakazi wa Homabay wale ambao wana registered. So hii kadi ililetwa kwamba ukiregister na Elephant Card, ukienda kwenye public hospital utatibiwa bure bila kulipa chochote. Na cha ajabu, tangu watu wa register hakuna mtu wowote, sasa ni mwaka mmoja na nusu, hakuna mtu amepokea matibabu Homabay County chini ya Elephant Card ambayo imeletwa na Gladys Wanga. Elephant Card haikukua kwa serikali ya Cyprian Awiti Jama Wigo, gavana mtangulizi wa kwanza wa Homabay miaka 10. But huyu mama alipokuja na Elephant Card ambayo alijaribu kushawishi watu wajisajili katika kwenye hii mambo ya Elephant Card ili wakienda hospitali watapata matibabu bure kwa sababu wamesajiliwa wakatika kwenye system ya county government. Ndugu zangu, ni fedhea, ni uchungu, ni mateso, ni kilio. Homabay County hakuna dawa yoyote. Ndugu zangu, pesa ya Elephant Card zaidi ya watu 300,000 wamejisajili chini ya Elephant Card, lakini wakienda hospitali wanaambia kwamba hawawezi pata matibabu. So tunataka kuambia watu wa Homabay pamoja na hii governor arudishe pesa ya wananchi waliosajili nayo. Mambo ya Elephant Card hii 100 ni mingi. 100 ukichukua kwa zaidi ya watu 300,000, hiyo ni pesa ngapi bwana? Watu 300,000 wakisajili chini ya Elephant Card, unafikiri huyu mama anatengeneza pesa ngapi? So hizi ndio tunasema ya kwamba hizi ndio corruption ambayo inafanywa chini ya Homabay, chini ya huyo governor. So mimi nataka kuambia watu wa Homabay, uchaguzi inakuja na Homabay inafaa kupewa mtu ambaye anafanya kazi kama deputy governor, Oyugi Magwanga. Mimi niko hapa kuambia watu ukweli. Huyu governor hana kura. Kama si mambo ya chama na kupiga magoti kwa chama ili apewe tiketi kama governor, hilo ndiyo anakonayo. But mtu ambaye ana deserve kufanya kazi Homabay County, amequalify, mtu ambaye amesimamia mambo ya agriculture mwenyewe na alipwi, Deputy Governor Oyugi Magwanga ana deserve, kwa sababu Homabay sahi chakula iko kwa sababu Oyugi Magwanga ndiye amechukua department ya agriculture. But huyu mama hafanyi kazi, huyu mama anadharau huyu mzee, huyu mama amekuja na kiburi kwa sababu amepewa mwenyekiti wa chama cha ODM. Mimi ningependa kuambia watu wa Homabay, hatukuli ODM, tunakula kazi ambayo inafanywa. Awiti amecheza ngoma, amekatika ngoma miaka 10 Homabay, akisema kwamba yeye anafanyia chama cha ODM kazi. The same same system hiyo ndio tumekuja naye tena na huyu gavana, huyu mama. Hatutaruhusu. Na hii nataka kuambia watu wa Homabay, msidanganywe, msiadaiwe na huyu mama. Kuna vitu mingi inaletwa Homabay lakini haifiki kwa watu. Kuna program mingi inaletwa na national government, inaletwa na NGOs, but huwezi ona kama inasaidia watu wa Homabay. Inaingia kwa mfuko ya huyu mama. Saa hii ameanza vita na deputy wake kwa sababu deputy amechukua department ya agriculture inafanya nzuri, lakini department ambayo huyu mama ako nayo haifanyi. Lakini picha cha ajabu, kuna kitu moja mama huyu alifungua ambaye anajulikana kama kampuni ya kusiaga unga ya ugali inaitwa Mokwa. Ndugu zangu, aliyefungua kampuni huyu ni Mheshimiwa Raila Odinga. Tangu Raila Odinga afungue kampuni hii ya Mokwa ya kusiaga unga ya ugali, kampuni hii haifanyi kazi, haipo. But akienda anapiga kifua, Mimi nimefungua kampuni. Haiko ndugu zangu. Ni vitu ya social media, haiko. So kuna vitu mingi, program mingi inaletwa Homa Bay, lakini inaishiwa kwa mfuko ya marafiki na huyu gavana. Haifiki kwa wananchi. Haifiki. Department ambayo sasa sema inafanya hata saa ukienda. Mambo ya agriculture Homa Bay inafanya mzuri kwa sababu Deputy Governor Oyugi Magwanga amesimamia. Na mimi nataka kuambia watu wa Homa Bay, hatutafanya kazi ya kukatikia ODM ngoma wakati wanaleta watu hawezi fanya maendeleo Homa Bay. Nataka kuambia Deputy Governor Oyugi Magwanga, kura zako ndimefanya Gladys Wanga akakuwa governor. Kama sio kura ya Oyugi Magwanga, governor Wanga hawezi chaguliwa. Gladys Wanga hawezi chaguliwa kwa sababu hawezi leta hata kura ya ward moja, hawezi. Basi huwezi dharau mzee kama Oyugi Magwanga, mtu ambaye ako na hutu na roho na nia ya kukomboa wana Homa Bay. Oyugi Magwanga amekuwa mbunge Kasipul constituency kabla igawanywe mara mbili. Oyugi Magwanga tumeona Matata Hospital. Oyugi Magwanga tumeona maendeleo. Tumeona mashule ambayo amejenga kama mjumbe. Tunauliza Wanga amefanyia nini Homa Bay kama women rep? Ndugu zangu watu wa Homa Bay, sometimes tuache ujinga ya chama, tu focus na maisha yetu kama wananchi. I believe the best candidate and the best governor in Homa Bay, huyu deputy Oyugi Magwanga ana deserve kuwa governor wa Homa Bay. 2017 alishinda independent. Na kwa sababu mambo ya handshake kati ya Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa Raila Odinga ikafanya akapoteza kwa Supreme Court, wakati ya High Court imekubali ya kwamba alishinda, wakakimbia Supreme Court. Na alishinda kama kwa independent. Inamaanisha watu wa Homa Bay wanaamini Oyugi Magwanga, wanaamini Sarah Oyugi Magwanga, wanaamini Mzee, wanaamini Babu Ochieng. Nataka kuambia Babu Ochieng kwamba msidanganywe. Uono Ochieng kik ng'ato wuondi, usidanganywe kwa manufaa ya ODM. Nataka kuambia Oyugi Magwanga, tafuta Engineer James Rege, tafuta Philip Okundi, tafuta Sami Wakiaga, tafuta Evans Odhiambo Kidero. Hao ni wazee viongozi wanne. Ketisha chini, mpange mikakati ya kuleta maendeleo Homa Bay. 2027 tuchague Oyugi Magwanga kama governor wa wananchi, sio governor wa chama ya ODM, governor ya wananchi, ili Homa Bay, rasilimali ya Homa Bay izidi kupanuke. Hatuwezi kuwa tuna serve tunaimba ngoma ya chama ya ODM, lakini common mwananchi wa Homa Bay bado amekwama kwa maskini, kwa sababu mtu mmoja kila kitu kiletwa inaingia kwa mfuko yake, NGO kileta inaingia kwa mfuko yake, any program ikiletwa na ya watu ya UN inaingia kwa mfuko yake, kila kitu ikiletwa inaingia kwa mfuko yake. But common man anazidi kusuffer Homa Bay kwa sababu huyu mama anapiga kifua kwa sababu yeye anajuana na Mheshimiwa Raila Odinga. We cannot accept and buy such ideas yenye saidia mwananchi. Mimi nataka kuambia Odhiambo Kidero Evans, wakati imewadia tusimame kujenga kaunti zetu. Tumeadaiwa sana na ODM. ODM hataki viongozi ambao kuna maendeleo. Angalia Philip Okundi. From ani wakapiga Philip Okundi for nothing. Wale ni watu ambao kuna ideas na akili ya kujenga Homa Bay. ODM hataki watu kama hao. Sami Wakiaga akajaribu mbinu zote. Kama kuna mtu ambaye ameshikilia uchumi wa Homa Bay ni Sami Wakiaga. Ukienda Homa Bay, hizo magari zote, roli zote ambao unaona hizo lori ya kubeba mzigo, enda water bus, Sami Wakiaga. Enda mambo ya boat, Sami Wakiaga. Enda hizo hoteli kubwa kubwa, Sami Wakiaga. But huyu Sami Wakiaga hatakikani na ODM kwa sababu ODM hataki watu ambao wanasaidia wananchi watoke maskini. Wakati imefika watu wa Homa Bay, tuache kubebewa akili na watu wenye wapendi maendeleo kama Gladys Wanga. Tuchague viongozi wale ambao wanaweza kuendelesha uchumi ya Homa Bay ende juu, kama deputy wa governor Oyugi Magwanga, kama engineer Philip Okundi, kama engineer James Rege, kama engineer Sami Wakiaga na mfanyabiashara Daktari Evans Odhiambo Kidero. Tujenge Homa Bay. Mambo ambayo tunabebewa kile hatutaki. Tunataka Homa Bay tuone Homa Bay mpya. Hatutaki vita ambavyo mtu atuambia Genoa. Genoa for nothing. Badala aseme ni Genone, yeye ndiye anaiba Homa Bay. Anatuambia Genoa. For what?
Sasa hii ako Amerika. Ni nini anafanya? Ameenda kutafuta mali. Hizo mkutano yote atafanya Amerika, akikuja hapo Homa Bay hakuna kitu anafanyika. Homa Bay kuna mali inanuka sana, ukiingia Homa Bay town inanuka. Inanuka. Unafikiri ni maana inanuka. Unafikiri kuna maiti ambayo imerundikwa hapa ambayo imekufa. Inanuka, Homa Bay inanuka. Na hizo ni department ambayo governor ndiye ako nalo. Mimi nataka kuwatia Homa Bay tusidanganywe. The best man ambaye anaweza kufanya Homa Bay ionekane wakishikana hao wanaume ni Deputy Oyugi Magwanga, ana deserve kukuwa governor. Na nataka na kuombe Mheshimiwa Oyugi Magwanga, usijaribu kusupport huyu flower girl wa ODM. Wachana nayo kabisa. Homa Bay kuna shamba kubwa. Homa Bay kuna Oluch Kimira. Mahali ambayo tunafanya kilimo ya mchele. Homa Bay kuna rasilimali mingi. Angalia Homa Bay vile iko pana. Homa Bay tukianza hata kupanda mambo ya pamba inawezekana chini ya Oyugi Magwanga, but chini ya Wanga iwezekani kwa sababu Wanga ana serve this interest ya party. Oyugi Magwanga ana serve interest ya wananchi wa Homa Bay. Saa hiyo alienda governor kwa sababu gani? Governor wanataka PR, Oyugi Magwanga hataki PR. Ndio maana aliamua kwamba yeye anachukua department ya agriculture kwa sababu anajua watu wangu wa Homa Bay. Wakati wa tume ya kuorodhesha utendaji kazi ya governor ilipotolewa, sikuona mahali ambapo tunaweza kuweka Gladys Wanga ya kwamba mambo ya afya ati akona nambari 2. Ndugu yangu, hakuna kitu kama hiyo. Hakuna. Kama kuna dawa inamaanisha nini? Mnaleta condom kupiga picha then una mabox ya condom ndio unawatambia sasa dawa iko. Bwana, nataka kuambia Oyugi Magwanga, tusijaribu kuweka Homa Bay chini kwa sababu interest ya chama ya ODM. Tusijaribu. ODM hawezi kutucontrol Homa Bay wakati watu wanakuwa maskini. ODM hawezi control Homa Bay wakati watu wananyang'anywa haki yao Homa Bay. Nataka kusema Oyugi Magwanga akiondoka kuna mahali Wanga anaenda. Ndio tuna insist ya kwamba wachana huyu mama asimame, atafute Sammy Wakiaga $1, atafute Evans Odhiambo $1, atafute Philip Okundi $1, atafute waandishi engineer James Regi, wale ambao kuna nia ya kujenga Homa Bay, washikane pamoja, tusongeshe Homa Bay mbele, tuache PR, tuweke ring road zote lami, tuweke boat, twende huko tujenge beach. Hii mambo ya tourism ipelekwe huko Rusinga, huko Ringiti, huko ipelekwe huko chini Rusinga Highland. Zile beaches tunaona Mombasa tunaweza jenga Rusinga, courtesy of county government. But kwa sababu huyu mama anatubeba fala na sasa ameweza kudharau Okundi, hatutaruhusu udharau Okundi. Okundi sio rika ya Gladys Wanga. Okundi ni mzee. Okundi ako na idea ya kujenga Homa Bay, Wanga ako na idea ya kuiba Homa Bay. Hatutakubali. Tunataka kuambia watu wa Homa Bay, kiongozi ambaye anafaa kujenga Homa Bay no Oyugi Magwanga, wakishikana Philip Okundi, wakishikana na Sammy Wakiaga, wakishikana na Evans Odhiambo Kidero, wakishikana kina Aroko. Bwana, hao ndio watu wana deserve kujenga Homa Bay. Tunataka kuona zile beaches ya Mombasa pia tourism waende Homa Bay. Kule Rusinga Highland. Tunataka kuona beaches ikijengwa huko. Na wenye wanasajenga na kina Sammy Wakiaga wakipata partnership na through county government. Ndugu zangu wa Homa Bay, tulikuwa nadhani ya kwamba tunaweza kuamua Homa Bay, na tumeona kwamba kuamuliwi. Watu wana serve interest yao. Pesa ikiletwa na Ruto inaingia kwa mfuko ya mama. Pesa ikiletwa na national government inaingia kwa mfuko ya mama. Then inarudi inaingia kwa party. Ningependa kuambia watu wa Homa Bay, chagueni Oyugi Magwanga kama governor. Tumeona kazi ambayo anafanya kama department ya agriculture iko sawa na ana deserve, tumeona. We need Oyugi Magwanga 2027 akuwe governor wa Homa Bay. Babu Ochieng, usidanganywe. Wachana na mambo ya PR ya huyu mama. Tusongeze Homa Bay mbele bwana. Kwani tulirogwa, tulilaniwa na nani? Tuko na akili zenu, akili zetu. Hatuwezi bebewa na akili girlfriend ya chama. Mimi nasema bila uoga. Elephant card, Wanga rudishe pesa ya elephant card. Wanga rudishe pesa ya elephant card. Hii tutapiga nduru hadi arudishe. Uweze ibia wananchi, common mwananchi na mambo ya ujinga jinga. Register elephant card then upate matibabu. Then ukienda hospitali hakuna dawa, hakuna. Bwana, Wanga rudishe elephant card. Inasema na narudia, Wanga rudishe elephant card. Hatutaruhusu. Oyugi Magwanga alijaribu kunyorosha mambo ya health hadi akajenga ofisi yake. Alikuwa ananyemelea usiku usiku, akaangalia vile watu wanafanya kazi. Wanga akakataa kwa sababu anamharibia kazi, kwa sababu anajua wapo ndio wanaiba kwa health. So Oyugi Magwanga ajaribu kunyemelea, wakaanza kufurugana Oyugi Magwanga kwa sababu anaona kwamba Oyugi Magwanga hataki hongo, but yeye kama governor alienda kutengeneza pesa. So wakati Oyugi Magwanga ananyorosha, anaona kwamba watapata pesa ambao loophole mahali wataibia pesa. So mimi nataka kuambia Homabay, the best man kwa watu wa Homabay, ili Homabay ikuwe na mali ni mtu mmoja, Oyugi Magwanga, wakishirikiana kina Sammy Wakiaga, kina Philip Okundi, akuna James Rege, akuna Roko, akuna James, akuna au James Rege, wote wakuja pamoja, kina Evans Odhiambo Kidero. Tusonge au tusongeshe Homabay mbele. Mambo ya Kabunde. Hizo ni viti za Uhuru Kenyatta. Then huyu mama baada ya Uhuru Kenyatta kufufua Kabunde Air Street, anakuja kuambia ko Wakikuyu wako tusaidia. Yeye ana serve interest ya ODM, ana serve interest ya Raila Odinga, wakati serve interest ya wananchi. Oh, Wakikuyu ni wabaya, tumejua marafiki zetu. Hatutaki kujua marafiki yako. Wewe umechaguliwa kama governor Homabay. Ni nini umefanya Homabay tangu uchaguliwe? Hiyo tunakuuliza. Wachana kunyosha mkono kidole yako kwa Wakikuyu. Wakikuyu wako kwao. Wewe sio governor Homabay na wewe sio president. Wewe unajua nini kuhusu Wakikuyu? Wewe unajua nini kuhusu Wakikuyu? Wewe tangu uchaguliwe umefanyia nini watu wa Homabay? Wacha kusunguka kwa rali ya chama. Tunataka kuona wewe kama governor, ni nini umefanyia watu wa Homabay since uchaguliwe? Sasa ya Amerika ana attend mambo ya meeting. Meetings zina hizi faidi mu Homabay. Ni mahali ndio wanapata loophole ya kuibia pesa. Atasema nilisafiri kwa wiki moja nimetumia 200 million. Pesa imekunywa maji na wametumia almost 50 ama 40. Hizo zingine imezama. Budget ya kusafiri inawekewa pesa mingi, lakini budget ya matibabu haiwekiwi pesa. Bwana, kwani sisi wajinga kiasi gani? Lazima tukurekebishe taifa letu. Namalizia watu, namalizia na Migori. Nataka kuambia Ochilo Ayacko. Ochilo Ayacko, hatukuchagua wewe kama governor wa Migori kutuonyesha mambo ya vita. Hii ni mwaka mpya, wakati mpya. Hii sio wakati wa ujinga ya primitive. Mtu aweze kutuletea primitivity yake ya kitambo ya 1960. Ukiona governor anapiga mbunge, huyu ni governor ambaye hana elimu, hana hekima, hana agenda ya maendeleo. Governor, wananchi ndio wanafaa kutetea governor. Ukiona wananchi wamemwachilia governor, inamaanisha huyu governor hana influence ama hana uwezo kwa wowote kwa mwananchi, hana value kwa mwananchi. Mwananchi anamwona kwamba yeye ni valueless kwake. Ndio maana Ochilo Ayacko anatembea na goons akisunguka constituency zote. Na hii nataka kuambia Senate wamuite Ochilo Ayacko, wamsummon. The same na county government ya nini MCS wa Migori, wamuite Ochilo Ayacko, wamuulize amechaguliwa kutishia wabunge wa Migori ama amechaguliwa kufanyia wananchi maendeleo ama amechaguliwa kuleta vurugu kati yake na wananchi. Bwana, tumeona watu wengi. Tumeona Moi ni marehemu, Biwott marehemu, watu ambao walikuwa na majina mazito, akina Muchuki John marehemu. But utakumbukwa na nini kama Ochilo Ayacko? Utakumbukwa na vita ama utakumbukwa na maendeleo? Fanya kazi uliochaguliwa. Na hii pia natoa onyo kwa wapiga kura wa Migori County. 2027 msidhubutu hata na dawa kuchagua mwenye vita. Ochilo Ayacko yenye faidi wa Jaluo kama sisi wana Migori, Ochilo Ayacko inajifaidika kama Ochilo Ayacko. Angalia, akaanza kupiga Eddy Oketch, kijana mdogo 30, 34 years. Na huyu ndio mtu alikuwa anamshikilia. Eddie ameng'ang'ana akatafuta pesa mingi kuongezea Migori County. Ochilo Ayacko badala afanye maendeleo, sasa amepata mtu ambaye anamletea pesa, yeye anakuja kutuvuruga, anatutangazia vita. Kwani yeye ndiye anajua vita kushinda watu wote? Bwana, Migori sio mahali ya wrestling. Kama unataka wrestling, kama unataka vita, upelekwe Haiti, ndio mahali kuna vita. Na kama unataka vita upelekwe Vietnam, kule ndio kuna vita. Kama unataka vita upelekwe Russia. Russia ndio unataka wanaume ambao wanaweza pigana na watu wa Ukraine.
Ama uende Ukraine upewe bunduki. Uende upigane kule na Russia kama unataka vita. Migori kwetu tunataka maendeleo, hatutaki vita. Kama unataka vita, enda Kongo. Kongo pia anataka watu ambao wanakomesha ile vita. Enda Kongo komesha ile vita ya Kongo. Kama wewe ni mwenye vita. Si umesema wewe ni mwenye vita. Enda Kongo Ochilo Ayacko, komesha hiyo vita. Hatuwezi chaguliwa governor anakuja kuvuruga watu kwa matanga. Hiyo ndio kazi Ochilo anajua. Bwana, Migori County sio shamba ya Ochilo Ayacko. Migori County ni shamba yetu sisi wote. Kila mtu amekubalika kusema opinion yake ya Migori County. Si gavana mmoja anataka kutupimia hewa. Yeye mwenyewe track record yake maendeleo 0. 0.0%. Hana track record ya maendeleo. Ochilo Ayacko alikuwa waziri wa kawi. Ni nini Ochilo alifanya? Ochilo alichukua poles ya Kenya Power akapasua na Power akafence naye kwake. Hakufanyia wana Migori maendeleo yote ya stima. Na amekuwa waziri wa nini? Wa energy. Nini alifanya? Hakuna. So track record ya maendeleo huyu jamaa hana. Jamaa ya chaos, goons, vita, kupiga kifua. Nataka kuambia MCAs wa Migori, itieni governor kwenye county na wanafaa kukua impeach. Kama kuna governor anafaa kuwa impeach Migori, Luo Nyanza, ni Ochilo Ayacko. Ochilo Ayacko ana deserve kukua impeach. Ana integrity ya uongozi. Ochilo Ayacko ana integrity ya uongozi. Huwezi chaguliwa governor unapenda unatembea na goons kupiga wananchi kwa matanga, kupiga viongozi wenzako kwa matanga. Haiwezekani my friend. Nataka niambie MCAs wa impeach Ochilo Ayacko kwa sababu hafai kukuwa governor. Ule ni goons, thugs. Track record 0.0. Ushuru anachukua kwetu hadi saa 3 usiku. Na niko evidence. Ukitoka Wendo Center ukielekea Rapogi Uriri, before ufike mahali ambayo inajengwa Way Bridge mpya saa hii, ukielekea Rapogi hapo wameweka barrier ya county government kuchukua ushuru, wanachukua hadi saa 3 usiku. Kwani wanatumia sheria gani hiyo ya county? Ina sheria gani inafanyika? Mtu anachukua ushuru, unaenda unaweka road block hadi saa 3 usiku, ya kazi gani? My friend, nasema ninarudia, Ochilo Ayacko hana track record. The first time Migori County imekatiwa stima kwa sababu ya Ochilo Ayacko. 54 million ameshindwa kulipa bili ya stima ya Kenya Power, but ako na 148 million ya kusafiri na mwezi 3. Hiyo iko. Unaona vile wanatubeba ujinga. Ndio maana huyu jamaa ana track record ya maendeleo. Kama anaweza manage kupata 184 million, hiyo ni pesa ya kusafiri. But hawezi manage kulipa bili ya stima ya 54 million. Then wanatuambia huyu mtu anataka kuitwa mfalme, mfalme, mfalme ya ujinga ya vita. Bwana, mfalme ni mtu anasikiza maoni ya wadogo. Mfalme ni mtu anasikiza maoni ya wanyonge. Huyo ni mfalme. Mfalme wa vita, huyu ni mfalme ujinga. Kama anataka vita aende Kongo ndio kuna vita. Ama aende kule Hamas Israel. Ama aende Vietnam. Ama pelekwe huko Ukraine, aende pigana Russia kama anataka vita. Migori tunataka maendeleo. 2027 Ochilo must go. Hata kuwe na ODM anaenda. Hata kuwe na lamba nani kwa ODM utasonga. We need change in Migori County 2027. Hatuwezi kaa na goons. Tuko na viongozi ambao tuko na Eddy Oketch ametosha kuwa governor. Eddy Oketch ametosha kuwa governor wa Migori. Ako na akili na anafikiria. Mtu ambaye anasichukua MCA apeleka South Africa kwa ajili ya maendeleo. So Eddy Oketch ana deserve kukuwa governor wa Homabay. Narudia. Mheshimiwa Muratego ana deserve kukuwa governor ya Migori County 2027. Wa pili, Mark Ogore Nyamita ana deserve kukuwa governor. Hii hatuwezi. Ya tatu, Peter Francis Masara ana deserve kukuwa governor. The best candidate 2027. Bwana, hatuwezi kubali mambo ya uongo 2027 Migori. Migori tunataka revolution, new movement, new ideas, new energy ili tujenge Migori County. Hatuwezi kuwa na mtu kama Ochilo. Ochilo akaenda pigana vita huko Vietnam. Asante sana, Mungu awabariki.